Leo nataka kuongelea kuhusu mambo ya awakening. Awakening imekuwa ni kitu ambacho sasa hivi ni wimbi kubwa, watu wanakuwa kama wanaingia into. So what is awakening? Hicho ndio kitu ambacho tutaongelea leo hapa na mgeni wangu ambaye amenijoin mimi leo hapa. Lakini nataka kwanza kuelezea kidogo kwamba haswa ni nini mpaka mtu unajisikia awakened. So what I'm gonna say is this, na nitachanganya Kiswahili na Kiingereza, even though kila mara kwenye podcast nasemaga nataka kuongea Kiswahili tu, Kiswahili tu. Anyway, so tutakuwa tunaongea Kiswanglish here. I'm so, so excited kuhusu kipindi chetu cha leo kwa sababu mgeni aliyoko hapa ataongelea kwa undani na atatuelezea pia yeye alipataje awakening yake. So kwenye haya maisha, I believe kila mtu at some point ana go through kitu kinaitwa awakening, na mgeni wetu hopefully ataweza kutuelezea awakening haswa ni nini, yani hata kuitafsiri kwa Kiswahili awakening haswa ni nini. Mi mwenyewe nimesha go through my awakening, na kwa kifupi tu nayaona maisha in a different way. So the way I view life is very different than before I had my awakening. Na so kama wewe umekuwa ni yule mtu ambaye labda unasikia labda kuchanganyikiwa, umefikia age fulani, unasikia kama yani mambo ni mengi, unajisikia uko overwhelmed, hujui ni vitu gani vya kufanya, ama you are depressed, ama una msongo tu wa mawazo. Leo basi hichi kipindi kinakuhusu. So natumaini utatega sikio ili kusikia ni nini hasa tutakiongelea leo kuhusu mambo ya awakening. Na kitu kingine pia nilikuwa nataka niseme ni kwamba thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa mkinifollow hapa kwenye Jiongeze Podcast. Nashukuru sana, na kama bado huja subscribe, naomba ufanye hivyo kwa kuclick hiyo link hapo below, na pia kugonga hicho ki notification button ili kila ninapoposti video mpya basi uweze kutaarifiwa. Na kwa kwenda mbele pia nataka nitoe shout out kwa Simulizi na Sauti ambayo ni studio wametufadhili leo hapa ili tuweze kufanya haya maongezi kwenye studio nzuri, of course. And I'm so, so excited kuwa na mgeni wangu hapa, Miss Muno, yani ndo anajulikana hivyo kwenye mitandao, na kama bado hujamfuatilia basi naomba ufanye hivyo. Ataongelea ni jinsi gani unaweza ukamfuata kwenye Instagram na pia kwenye social media zake zote. So anyway, Miss Muno, asante sana kwa kunijoin hapa kwenye Jiongeze Podcast.
Yes. I'm so excited.
I've been waiting for this for so long.
I know. Me too. I can't believe it's happening.
Yani tumekuwa tukipanga panga panga, lakini tunapishana tunapishana.
Well, it's happening now.
Finally you're here. I am so happy. I'm so happy.
Me too.
Thank you so much for joining me today. So, kwa kuanza basi, kabla sijaenda mbali, najua wewe ndo master. Kwanza, let me just say a little bit about you, kwa sababu nilikuwa nasoma nikasema, oh my gosh, this lady, she's everything.
Oh my goodness.
Like, whew, my gosh. Na ile tu nimeweza kukujua wewe kidogo, of course, kabla ya kipindi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani, you're such an amazing lady. Yes, you're such an amazing lady.
Thank you so much.
I am so moved by your stories.
Mm-hmm.
And I think kupitia hichi kipindi leo, watu wengi watajifunza vitu vingi, haswa kwenye mambo ya awakening, manifestation, nyota ni nini haswa.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maisha yakiwa overwhelming, how else can we change? Na hii tunayoongelea kwamba sometimes unafikia mahali unajisikia kama unachanganyikiwa kwenye maisha, kila mtu anapitia hiyo stage, hujui ufanye nini.
You don't know what to do. Right.
So I'm so excited to be talking about this today.
Mm-hmm.
Na naomba niseme tu kitu kimoja, niseme hii kwa sababu I read it on your profile and I was like, oh my gosh, she's everything. So Miss Muno, jina kamili ni Mwanaidi, Mwanaidi Kombo, and you are internationally certified as a holistic award-winning.
Right. 18 Kombo. Award winning. Yeah.
Okay, then we can forget that part. Okay.
We can.
Holistic therapist.
Therapist, right.
Okay, so kuna therapist, kwa wale ambao hawaelewi, kuna therapist ama Of course na wale wanaoelewa. Kuna therapist wa aina mbili. Kuna therapist yule wa clinical na kuna therapist wa holistic. Holistic ana deal zaidi na
The mind, the body, and the soul.
Right. Kwa kawaida kawaida, whereas clinical ni zaidi unamwona doctor na kupewa madawa.
Mental.
It's more mental. So anyway, I think everything is mental nowadays. But anyway, you have a master's in psychology.
Right.
Okay. And you are the founder of Divine Wellness.
Wellness.
Yay. Okay. So I know I am so excited to talk about this today. And so kabla tujaenda mbali, naomba ujiintroduce we mwenyewe zaidi ili watu wajue wanakupata wapi, unafanya nini, na then we'll go from there.
Ooh, wow.
Yeah.
Okay, mimi naitwa Mwanaidi Kombo. Hayo ni majina yangu ya kwenye cheti, lakini najulikana kama Miss Muno. So basically mimi ni mtabibu, I would say mtabibu au mponyaji ambaye na deal na matatizo ya watu kimwili, kiakili na kiroho. So how do I do it? Mtu akija kuniambia tatizo lake, namwangalia tatizo lake limesababishwa na nini. Is it the effect ya afya ya akili au afya ya mwili or mambo ya kiroho? Alafu pia naangalia hilo tatizo limemuaffect vipi kiakili, kimwili na kiroho. And then from then tunafanya holistic approach. By holistic approach, sisi we are not medical. So tunatafuta njia mbadala, tiba mbadala za kumsaidia. So if it's mental, tutafanya consultation, tuna service za consultation. Tuna service za mwili if we need to get into your body, labda mtu labda amefikia hadi amepata stroke, tuna physiotherapy, tuna mwingine tunamwambia, unajua wewe you're going through this and your body is responding, huwezi hata kumove, you're very stagnant, mwili wako unakuuma. Mwingine anakuambia kiuno kinamuuma, you're like, it's not even about kutumia dawa, it's here. If we heal here, mwili utafunguka. Kiroho pia tuna service mbalimbali. So I have this in me, and kwa sababu niliona nimefanya kazi, kwa sababu nimefanya kazi kubwa sana before I put it as a business. Yani nimebadilisha maisha ya watu wengi sana bila hata kujua kama ninabadilisha, because I started sharing my journey. Nikaanza story yangu through my journey, what I do, naonekana kichaa hivyo hivyo, kumbe namgusa mtu fulani. So by kumgusa mtu nakuta maisha yake naye yanabadilika. So I saw, okay, there is a huge demand of people kujua hivi vitu, and I think this is a reward to me kwa sababu I've been putting out my stories and my effort. This is a reward for me to take this as a business. So that's when Divine Wellness was founded.
Ikaanza. Okay.
Right.
Now, how long have you been operating?
Before the Divine Wellness or
No. Divine Wellness.
Divine Wellness was born on 11th of January. That is very strategic.
Ah.
It has to be 111.
Yani kwa mwaka huu?
No, last year.
Last year.
So we hit our anniversary January. Okay, so that it was born and it was very strategic. Everything said divine. I want you to come.
Yeah.
You'll feel it.
Okay.
Ukifungua gate ukaingia.
I believe you. I believe you.
You'll feel it. You'll feel it. You'll feel the shift of energy.
Listen, everybody needs a divine moment at one point in their lives.
Right.
Everybody, everybody.
Right.
So I am super excited. Are you guys excited? I am super excited. Yani na natumaini kwamba naona furaha kuwepo hapa ili kusikia, kwa sababu ni mambo mengi ya muhimu tutakayoyaongelea na ni mambo mengi ambayo sisi wote at one point in life we go through it.
Right.
Unaona, eh? So I'm so excited. I hope you too uko na furaha na you are tuned in. And please don't forget to subscribe, Jiongeze Podcast, gonga hicho kikengele pia hapo chini to make sure kwamba kila napoposti video mpya basi uweze kutaarifiwa. And Muno, wapi wewe wanaweza wakakupata?
Yeah. Oh, so we are tuko kwenye social media, tunatumia Instagram, tunatumia TikTok sana sana. Instagram, my personal page inaitwa Miss MS_Muno, and my business page here, Divine Wellness, inaitwa divine_wellness TZ. But also tuna business page nyingine ambayo iko more of products, inaitwa Divine Organics TZ. Yeah.
Okay.
Na the same to TikTok. TikTok pia natumia, TikTok natumia Muno Hila.
No.
So the name of Hila is more in TikTok.
Yeah. Yani, so ninafanya I am kind of manifest. Nina I just stay in that calm way, just being in the moment and appreciating and being grateful for the day and then go out about my business.
Just being in the moment. Right.
Now, kwa kuanza kabisa,
Right.
nimeona vitu vingi sana ambavyo unaviongeleaga kwenye nani yako, kwenye page yako ya Instagram, and I really want to touch on some of them, but kwa kuwaeleza tu wasikilizaji na waangaliaji ni kwamba leo hii vitu tunavyotaka kuongelea leo ni vingi sana, lakini main topics tutakazoongelea leo ni kuhusu feminine energy.
Big sana. Ooh, it's exciting.
So right, feminine energy.
Right.
Wanawake wanajua we're the womb, right?
Oh, yeah, everything.
So, right. So feminine energy, stars and manifestation.
Right.
Tutaongelea mambo ya therapy kama ice bath therapy that wewe unafanyaga, na cupping.
We do. Right.
Tutaongelea mambo ya viumbe. Kuna watu wengine wana ideas tofauti kuhusu viumbe.
Yeah. Right.
Kuna ideas nyingi actually. Kuna watu ambao wanaona viumbe ni vinaweza vikawa kama vitu tunaweza tukaviamini.
They're here to yeah.
Yeah. Na kuna wengine, yeah, to harm and so many things.
They're here to harm. Have so many ideas about that.
And then we'll talk about wazazi kama wazazi. Topic ya wazazi, I've seen you talk about it.
Yeah, I've been talking.
Mimi nimeshaongelea kuhusu familia zetu na kuhusu culture zetu na wazazi wetu na jinsi tunavyokuzwa na jinsi gani sometimes wazazi wetu pia wanaweza wakawa ndo vikwazo kwenye maisha yetu.
Yeah.
So stay tuned. And then tutaongelea madarasa ambayo unayotoa as well kwenye Divine, kupitia Divine Wellness.
Oh, yeah. Yeah. Wellness. Right.
So kwa kuanza basi, let's talk about feminine energy. So tuongelee nini maana ya feminine energy? Na kwa nini ni muhimu kwa mwanamke kutumia, kuielewa feminine energy yake na kuitumia, na inamsaidiaje wakati anapokuwa anaitumia ile energy
Okay.
all together kama mwanamke, kuanzia msichana hadi kuwa mama, all that together, na kwenye familia, all that together as a woman, feminine energy.
Okay, I think the idea of feminine energy is ni pana sana. Lakini simply feminine energy is just the energy of receiving. Ni nguvu ya kupokea. Kama hapa sasa hivi mimi sinatoa. When you are listening, you are in your feminine energy. When I'm listening, I'm in my feminine energy, wewe unatoa. So anytime mnapofanya exchange, mmoja anapokuwa anatoa, anakuwa amesimamia masculinity. Anayepokea ni femininity. Kwa viumbe vyote, yeah, it's just simple as that.
Okay, so okay, kwa hiyo unaweza ukawa hata ni mwanaume, wakati unaongea mimi napokea, unaposikiliza feminine.
Ehe. Unaposikiliza unakuwa feminine.
Okay.
Unapopokea maelekezo, mtu anakuja kuelekeza, we Juma, kesho ukafagie. Juma anaposikiliza pale anakuwa feminine. Anapoinuka kwenda kufagia anakuwa masculine.
Masculine. Okay. Kwa sababu unajua kuna ile different interpretation kwamba feminine energy ni ile energy tu mwanamke anatakiwa awe nayo, kwamba awe submissive, awe okay.
Right. No, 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 no. Not like that. It's far from that.
Yeah.
So basically the feminine energy is the energy of receiving.
Ah.
Kupokea.
Okay.
Kutoa ni masculine energy. Na viumbe vyote vina masculine na feminine.
Energy.
Mwanaume, yes. Mwanaume ana nguvu ya kutoa na kupokea, mwanamke ana nguvu ya kutoa na kupokea. So, lakini tunapokuja kwenye swala la gender sasa, mwanamke na mwanaume, mwanaume anatakiwa awe katika masculinity muda wote kabla feminine yake ijaja. Yaani anatakiwa awe wa kutoa kabla hajapokea.
Okay.
Ndio maana mwanaume anayepokea sana huwa is very weak. Sauti yake inakuwa haina mashiko sana. Mwanamke anatakiwa awe kwenye upande wa kupokea kabla hajatoa. Sio kwamba hataki kutoa, lakini aanze kupokea ndipo atazidisha alichokipokea, atatoa. That's why they're saying, just look at a woman, utakachompa chochote anakizidisha.
Ah.
Ukimpa mapenzi atazidisha, atakupa. The what they say, a happy wife is a happy life. Ukimpa stress, utainywa hiyo stress mpaka Ukimpa mbegu atakuletea watoto, ukimpa nyumba atakufanya itakuwa a home.
Okay. Yeah. Yeah.
They just multiply. That's the feminine energy. Sasa kwa kuwa hatufundishwi, sisi mabinti tunapokuwa tunakuwa kwenye survival mode. When you're in survival mode, you're being masculine. Unapojitafutia vitu, unapohakikisha kila kitu kiko kinafanyika wewe mwenyewe, you plan things, your guards up here, you don't let your guards down.
That's being masculine.
No.
Kwa hiyo unakuwa umeenda kinyume na sheria ya ulimwengu. Muda ambao unatakiwa mwanamke upokee, you're giving. You're giving your time, you're giving your love, you're giving your care, you're just giving. You don't receive. Na au hata unachokipokea hakitoshelezi cha kukufanya wewe urelax uwe mwanamke.
Hakitoshi.
So inapokuja sasa kwenye swala la feminine, tukimwongelea mwanamke ndo inakuja hizo stereotypes. Mwanamke, for you to stay in your feminine is not you being calm and soft like I'm in with my lipstick. No, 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 it's natural. Ili mwanamke akae sasa kwenye feminine energy yake, lazima masculine zinazomzunguka zimfanye awe safe enough to let the guards down za kutoa na aruhusu kupokea. It's natural. You can't fake feminine energy.
That's Okay.
Yani unawezi kumlazimisha mwanamke kuwa feminine wewe. Kuna wanaume waga wanasema, yani mwanamke anajidai mwanaume. They don't know kwamba wao ndo wametengeneza mazingira ya mwanamke kuwa nini? Masculine. Either kwa kumpa majukumu ambayo hastahili, either kwa kutomsikiliza. So muda ambao labda anahitaji hata emotional support hapati, inabidi ajipe yeye mwenyewe.
Lakini it sounds kwamba hivi vitu vyote vinaanzia since tuko wadogo kwenye familia.
Right.
Is it because labda hatumuoni mama akiwa yuko kwenye feminine energy yake kuanzia wazazi wako kwenye survival mode?
When survive all the time. Right.
Lakini sasa nadhani ki culture mtu atakwambia, mbona wanawake wa zamani wao siku zote walikuwa wako submissive, wako feminine, wanaume ndo vitu wanavyopenda, mwanamke anasikiliza, mwanamke ni mpole, mwanamke
It can be true, lakini zamani pia ukiangalia the culture inaonekana kabisa mwanaume alikuwa anaondoka kwenda kutafuta kabisa.
ndio.
Mama anabaki, kazi yake ni kunurture the family.
So hapo katikati vitu vimegeuka kwa sababu, oh, yeah.
Utandawazi and whatever, sijui, yani
Lakini okay, so hapo katikati mi nahisi vitu vimegeuka kwa sababu wanawake, we wanted to be equal. Yeah, we wanted to be equal, wanted to do the things men do, kwa sababu we wanted to make our own, tunataka kujiwekea space yetu wenyewe.
equality. I know. Independence, I think.
Yeah.
Sasa mimi wanamwambia mwanamke kitu kimoja. It's very much okay to be masculine on your own. On your own. Yani kwa mfano mimi I'm very masculine on my own. Kazini kwangu I'm the one leading. Kwa mimi kama ukinikuta mwenyewe, I'm very masculine. Nitatafuta hela yangu, nitaipata, I'll do everything on my way. Lakini siwezi kuruhusu in the presence of a masculine energy nikawa masculine pia. I would rather go away. Kwa mfano hata hapa si tuna kaka anatushoot hapa. Tayari najua kuna, it just clicks, there's a masculine energy inside here. So I'll allow that. Kwa hata nikitaka kumuomba kitu nitamruhusu, nitamuomba. Yani nitajitune kwamba zile energy.
Sasa kama huyu kaka, sasa kama mfano uko kwenye group hivi, let's say, na kuna wanaume alafu wanaongelea vitu ambavyo you do not agree with, ama wanataka, yani unajua wanaume wana ego na always wanataka wawe kwamba wao they're saying the right thing all the time, but they're not correct.
Yeah.
Sasa ile masculine energy yako inajitokeza. Is that okay?
It's very okay because you're smarter than them.
Yeah.
So you don't have to dismiss that part of you that is smarter. Ndo maana just go harder until utakapopata ambaye atakapo occupy the space and you can be feminine. Uone, oh, kuna mtu ambaye, well, let me use my example. Mimi, it's hard to deal with me if you're not smart. It's very hard. I know a lot of things. Kuna mda naweza kwambia, una akili, unafikiriaje hivyo? Are you dumb? So for me to become feminine, it doesn't take a lot. You just have to make me feel safe. Yani,
I think that's what most women are asking for.
Exactly. It just make us feel exact.
For men to make them feel safe.
Most important is just emotionally. Make me emotionally safe.
Yeah.
I can rely to you.
Yeah.
Unaweza ukanisikiliza. So nimeamka asubuhi nataka naanza najisikia tu kulia. Unaweza kuniambia wewe unalia nini? That will automatically will make me masculine because
Yeah. Yeah.
as we
Mi ndo nitazidi kulia.
alafu utaona huyu mbona hanielewi.
I know. So, okay. Okay, so cha kuelewa hapa kwanza, which nimefurahi kwamba umeweza kuelezea vizuri, kwa sababu hata mimi obviously nilikuwa naielewa tofauti, kwamba nilidhania when we talk about, tunapoongelea feminine energy, tunamaanisha mwanamke kuwa submissive, kuwa this way and that way, yani kuwa soft.
Submit now.
Na nikiongelea soft, it doesn't mean kwamba huwezi kuwa independent na kustand on your own. You still can, lakini wanaume wanapenda zaidi when you are so respectful, unakuwa submissive, kwa sababu wanaume in them that they wanna lead. That's just in them.
I mean, that's the nature.
Yeah, that's their nature. So, okay, so feminine energy, the way it needs to be understood, kila mtu ana feminine na masculine energy, lakini it's where unaishow ile feminine energy yako ili kuweza kureceive.
And I think unachokielezea wewe nimekielewa, lakini it comes kwenye part ya kwamba sasa mwanamke ashaelewa kwamba ana feminine na masculine, afu amespend muda mwingi kwenye masculine, anawezaje sasa kubalance feminine?
Yeah, that's what I was gonna go into.
Ehe, yes. Sasa kwa hiyo mtu akishajitambua hivyo, inabidi sasa umwambie kabla hujajua feminine, lazima ujue types zako, ulikuwa ni mtu wa aina gani, kwa sababu tuko tofauti tofauti. Kuna I'll categorize this in four. Kuna aina ya mwanamke ambaye yeye ni wounded, upande wake ule wa kike ushaharibika, yani na majeraha kutokana na experience za zamani. Kwa hiyo yeye haamini tena watu, haamini mapenzi, haamini masculine figures, haamini feminine figures. Yani yeye au ni wale wanawake ambao utakuwa utasikia nasema, "Ah, wanaume wote ni mbwa, ah, wanaume mi siwezi, wanaume washia sana." Yani anatumia experience ya zamani to center everything in her life. So ana neglect ule upande wa kufanyia kazi maumivu, anaona bora mi nishikilie tu alichonifanyia fulani, wanaume wote ndo mko hivyo. You understand? That is a wounded woman. So we have that part. And then we have a light feminine woman. A light feminine woman ni mwanamke ambaye ushakutana na vile vidada vipole vinaonewaonewa, they nurture, ni wasikivu, wanaweka watu mbele. That is a problem too, because you have put feminine part of you sana bila kuruhusu your masculine side kuleta balance. Yani the masculine side kwa mwanamke ni lazima aitumie, kwa sababu ndo itakamsaidia kuendelea, itakamsaidia kumtetea, itakamsaidia kujitafutia kipato, ni lazima. Sasa huyu mwingine light anakuta yeye yuko busy tu, "Mimi jamani napenda understanding girlfriends, let's use understanding girlfriends, the ones ambao wanakuwa upande huu, huyu naye anatakiwa ajifanyie kazi. And then we have the masculine woman. The masculine yeye, "I can do this by my own, sihitaji mwanaume, nitajitafutia langu, hela ya mwanaume ina masimango, dedede, maneno yote." So utajuaje kama una hiyo masculine trait? You want to do everything mwenyewe. Yani unaona kwanza mtu mwingine hawezi kufanya, hawezi kufanyia vizuri. You're used and your brain is already programmed like that. Ukitaka kitu utainuka, ukitaka utainuka, utafunga switch, utafanya zile kazi za kiume, wewe unaona unaweza, and you take pride in that. "Ah, mimi naweza kufanya kila kitu, mwanaume hanibabaishi." That is a problem because utateseka, utajikuta unafanya vitu vingi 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 mwenyewe.
Jesus, tell me about it. Yeah. Stuck.
And then the fourth part is when a woman ambaye amebalance. You will find a woman is very fierce kwenye mambo yake, yani ana misimamo yake, but at the same time is tender. Like you feel good being with them. Yani they nurture, they are mother in nature, lakini ikitokea jambo lake unajua kabisa, ah, hapa sin fanyeni yote, lakini sin msimfanyie hivi, akikasirika, you know those type of people. Kwa hiyo kila mtu around them wanajua mipaka yake, kwamba mwoneni tu hivi hivi, ila msimtibue. Then that's the woman we want everybody to be. Be a good person, be kind, be loving, but have mipaka ambayo kila mtu anaijua kwamba hata ukimwona anakuja hapa kila siku, don't take that for granted. She can switch anytime. She can disappear anytime. She doesn't stay just because mmemzoea. She doesn't stay just because sijui mna attachment zozote. Anaondoka. She knows her worth. That's the woman we want. Kwa hizo zote za submission na nini, makorokoro yote yapo hapo kwenye hizo stereotypes nne za mwanamke. Yeah.
Kitu nilichosikia kikubwa umekiongelea ni boundaries. You gotta know when to set your boundaries. Inabidi ujue jinsi ya kuiset mipaka yako. Yani ujue ni wapi pa kusimama, wapi watu wa kurespect hivi na vile na When to leave.
When to leave.
Yeah. So we're gonna shift gears and tutaongelea kuhusu viumbe. Now, viumbe, kuna siku nilikuwa unacheza unaongelea kuhusu nyoka, umemshika nyoka. I mean, listen.
That triggered a lot.
Yes. Oh, I think it triggered me a little bit.
I know.
No, mimi ilinitrigger kivipi? Mimi tu naogopa nyoka.
Oh.
Mimi tu sipendi nyoka. Yaani nikisikia hata neno kuhusu nyoka, No, umeelewa?
And then you see someone playing with them, right?
So yeah.
I know.
So nataka uongelee tu kidogo kuhusu ile siku na kile kitu ulichokuwa unaongelea kuhusu nyoka ili tuweze kuclarify hapa.
Yeah, okay.
Yeah.
So I'll say on my upande wangu, mimi niko level ambayo naweza nikaelewana na kiumbe chochote, and I mean chochote. Yani mimi niliwahi kwenda mbuga za wanyama na baba yangu, nikaambia baba, naweza nikashuka kwenye hii gari. Tulikuwa tunaangalia simba. Naweza kashuka kwenye hii gari, nikaenda kuongea na yule simba na asining'ate. Ataweza kuning'ata.
Jamani, mmesikia hilo?
Listen, ataweza kuning'ata kwa sababu wewe utatia hofu and you will change the frequency. Kwa hiyo wanyama wana sense, atajua hapa kuna hofu, atani attack just because you are here. Wewe ndo unayeogopa, so you are projecting hofu yako kwangu. Mimi sina hofu na simba. So kama ungekuwa haupo, I'm telling and I mean this, ningeenda ningeongea na simba na ningeondoka, asingenidhuru, because why would it do that?
Sasa unajua watu wengi Tanzania wanapendaga kusikia vitu vilaini vilaini. Ukisema unaenda kuongea na simba, exactly wanajiuliza utaongea nini na simba? Haya ndio yale maneno ambayo mtu unaanza kuonekana huyu anachanganyikiwa ama yuko kwenye kiwango cha kuchanganyikiwa, who knows, ameshachanganyikiwa altogether.
Why unaongeaje na simba? So I think ndo nimejiongelea sasa mimi level nilionayo. Na hata ukiniuliza naongeaje naye, siwezi kukuambia kwa sababu I have to be in that moment. I have to be with it. Hata kwa kuangalia naye nishamwelewa.
I think ni kama vile ulivyosema ni frequency. Yani huhitaji kuongea, but being Yani simba anakuelewa, wewe unamwelewa.
I don't need to talk. Being there.
You are all in the same.
Sense kwamba sina hofu.
Yeah, anakusense.
Siwezi kumdhuru. Na yeye hawezi the same way. Kwa sababu wanyama, I say this all the time, wanyama are very innocent. Wanapokuwa attacked is that ni zile instinct za kujihami.
Yeah. Kwa hiyo wanasema Hebu ngoja hapa hapa tuliongelee hili.
Basi.
Ukienda ukikutana na likobra huko,
Mimi mnyama yoyote, I've made peace with everything.
Yeah. Kwa hiyo wewe unasema lile lichatu lile lichatu ukikutana.
Ngoja tuongelee viumbe kabla tujaenda kwenye lile lichatu.
Okay. I'm trying to be funny here, but okay, I'm gonna be serious. Okay, let's go.
Tuviongelee viumbe. Okay. Kuna sheria moja ya ulimwengu inaitwa the law of oneness. Ukisoma vizuri ukachukua muda wako bila kuwa triggered, utaelewa ni nini. The law of sheria ya ulimwengu inasema hiyo, the law of divine oneness inasema kila kitu ulimwenguni ni kitu kimoja. And you can never distinguish the creator and the creation. Yani huwezi hapo ndo concept ya Mungu inakuja. And I know nikisema hivi watu watakuwa triggered tena. Kumjua Mungu, ijue sheria ya oneness. Huwezi kumtenganisha Mungu na alivyoviumba. There's no way you can do that. So ukianza kufikiria viumbe vya Mungu ni nini, yani uumbaji umejigawaje, ndo utagundua uumbaji upo kwenye aina nyingi nyingi. So utajua kuna umo ndo kuna viumbe, kuna wanyama, kuna ndege, kuna miti, kuna mawe, utaona kila kitu. So ukishaona kila kitu na wewe kwenye kila kitu utajiona na wewe binadamu. So there's no way utakuwa tofauti
na vile viumbe vingine vyote.
So you can't differentiate mimi na nyoka. I be saying this. Mimi huwezi I know. Mimi huwezi kunidifferentiate na mende kwa sababu source yetu ni moja. Uumbaji ni mmoja wa nguvu kuu ya Mungu. Umeelewa? Sasa kila kiumbe kina nasema ningekuwa na chungwa hapa ningekuwa nakuonyesha kwa chungwa.
No, kuna chungwa, tunaweza tukapata chungwa hapa.
Sasa kila kiumbe kina upande wa nguvu ambao ili upate nguvu kuu ya Mungu yote lazima uvikusanyishe vyote.
I think mimi watu I think kitu nachonge I get it.
You get it? But you get it.
I get it. Ila nadhani kitu kinachokuwa a little bit difficult ama kinachoweza kuwa confuse watu ni kwamba, ama watu wasiweze kuamini hivi vitu, ni kwamba the part of being one and whole.
I hope you They don't want to do that.
And I think tunarudi kwenye kiculture culture. Hivi ni vitu ambavyo ndio maana nilikuwa naongea kuhusu awakening. So I want to jump back into that. So umeshawahi kukutana na mtu ambaye you used to know them a certain way, afu akaja akabadilika akawa completely different person in a very good way?
Different. That's
No, so kwamba before hakuwa kwenye ni mtu mbaya, lakini yani tu
Mtu mzuri.
You're just wondering what really changed.
Yeah, yani unamwona kama yuko strange differently, right?
But in a good way.
In a very good way. Yani amejitafuta, amejipata, na that's in life kwamba kuna wakati tunafikia wote we reach this awakening level. Yani kuna kitu kinakugusa ambacho kinabadilisha maisha yako. So like I said, mimi I've gone through that. Muno, you have gone through that.
I've still going through it.
And you know what? Let's talk about that a little bit. Wewe ulifikiaje hapa where kama sasa hivi unaona kwamba wewe unaweza ukakaa na simba, wewe unaweza kitu chochote unachoomba ama kitu chochote unachoomba, manifesting, unachoongea to the universe kitarudi kwako.
Right? Siogopi chochote.
How did you get to this point where you are very calm and at peace?
Okay, here's a little disclaimer.
Yeah.
Niko kwenye point ambayo hata ikitokea yule simba akaning'ata, sio kosa la simba.
Yeah. Okay.
You understand? Hata ikitokea, nimesema hawezi, lakini ikitokea, there's a way the frequency shift and it started with me. Yani inawezekana labda niliingia hofu kidogo, labda inawezekana nilivyokaa na simba wazo likapita, we Muno wewe, sasa tu hata kung'ata. So that shifted because Yes, kwa hata mnyama au mdudu akinidhuru hajanidhuru.
The frequency.
Now you get it. Hiyo ni disclaimer. So nilifikaje? Ukisoma tu sheria za ulimwengu, sheria za ulimwengu ziko 12. Ukizisoma tu ukazielewa taratibu tu, ukazifanyia kazi kidogo kidogo, it change you, sio kwa namna ambavyo utaamua ufanye kwa kuact, it just becomes you. So
Ukisema sheria, just give us an example. Moja, mbili, tatu.
Sheria ya ulimwengu, nikupa mfano wa the law of gravity, ukishika kitu kitaanguka tu. Kama hivyo, yani vitu ambavyo viko, yani ulimwengu ndo unapojiendesha, there's no way you're gonna escape it, whether unaamini au uamini. Yani whether unaamini kitu kitaanguka, the gravity is there. Sio kitu cha imani.
Yeah.
Yani sheria za ulimwengu zipo kwa ajili ya kukuambia ujue ulimwengu, sio kitu cha imani. Hatumfundishishi imani hapa.
Yeah.
Yeah. Ndo moja wapo hiyo ndo the law of oneness, ya umoja.
Okay.
So mimi kuielewa sheria ya umoja, nilishift from fear to love. Tunapokuwa tunalelewa na the guardians ambao nao wamelelewa na the guardians ambao wamelelewa na the guardians ambao walikuwa na hofu, right? So that hofu is generational. Kwa mzazi anapokulea, maybe one day mtoto amekaa, mtoto anasoma toka yuko mdogo, mtoto amekaa labda kapita hata konokono, mama akamuua. So in the head konokono ni mbaya, that's why mama alimuua, right? Mende mama amemuua. You get it? So tunavokuwa tunakuwa na hofu upon viumbe vingine, so tunajidisassociate na viumbe vingine kwa kudhani sisi ni bora na vile viumbe vipo kwa ajili ya kutudhuru. So anytime they come across we have to kill them. Hello.
Sasa wewe unaniambia yule scorpion anapokuja hivi.
Again, that's the best part I want to talk about. Na hii point, hii topic nimeiongea tu jana.
Well, mimi sitakimbia kwa sababu scorpion hataning'ata. Amenua.
Here is one thing. Hakuna kiumbe ambao kinakuja bila sababu. Yani, hey, I wish people wangeingia kwenye kichwa changu wakaelewa.
Yeah.
Mimi I'm peaceful with viumbe vyote. Lakini there's no way nita come across na kiumbe ambacho hakitaki kukutana na mimi. There's no way nitakaa hapa nyoka ataingia kama hataki kukutana na mimi. So mpaka nyoka anaingia, there's a reason natakiwa nikutane naye. So kwa sababu mimi nina mahusiano mazuri na mimi mwenyewe na viumbe vingine, I'll know why it's here. Siwezi kumuua. Na viumbe huwa viko kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza inakuja kukupa message. Sababu ya pili umeitengenezea habitation, mazingira mazuri. Kuna mtu ananiuliza, Muno unasema tupende viumbe hawa kunguni. Umetengeneza mazingira ya kunguni kukaa kwako. Yani kila kiumbe kina namna yake ya kuishi. So kama hutaki kunguni, don't make a home for kunguni. Do not do that. Kama hutaki mbu, kila kiumbe kina mazingira yake. Usiseme mimi sipendi mbu, utaua mbu leo, kesho atakuja wengine, because you have not worked on the cause. The cause is kama ni nyumba hujasafisha, kama ni mazingira yako, kama una makorokoro ndani, panya watajaa tu. Work on that before you start killing viumbe vya Mungu. Umeona? Kwa hiyo wewe kukutana na kiumbe fulani, tengeneza hayo mahusiano ya kujua kwa nini kiko hapo. Mimi siui kiumbe chochote, and I say this all the time. Siui hata sisimizi. Why would I do that?
Yeah. So kurudi nyuma.
Wewe mpaka ulivyofikia kwenye hii level, ni nini haswa, just in short, kilichokugusa ukapata hii awakening?
My awakening journey, viumbe.
Yeah. Awakening journey.
It was my turning point pale nilipopata ajali. I think I've shared this a lot. And I think ukisha turn and ukaanza kuamka, because I need to tell people what's awakening. And the whole idea of awakening ni kuamka. Na sisi bado tunaendelea kuamka, kwa sababu kuamka ina maana ulikuwa umelala. So unapokuwa spiritual awakened au awakening ni kwamba unaamka kiroho na kuvunja mikataba au na mambo yote ambayo uko unayajua kwenye program na system za hapa duniani, kwa sababu watu tunalelewa kwenye system za shule, system za dini, system za watu wanaotuzunguka, system ya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa unaanza kuamka, unaanza ku crack code zilizopo kwenye hizo system. Unaanza kutoka kwenye matrix tunaita, yani unaanza kuitambua matrix, kujua kwamba ha, shule ni system, ha, dini ni system. So okay, kwa unaanza kuamka kidogo kidogo. Kwa hiyo unavunja ulivyokuwa unavijua.
Unaposema unavunja ulivyokuwa unavijua, mtu mwingine anaweza akakwambia, well, unamaanisha kwamba mtu asiende shule, unamaanisha kwamba mtu asiamini kwenye dini yake. Labda uongelee vizuri kidogo, I mean, kwa undani kidogo.
Well, that's deeper topic. I can't even kuongelea kidogo, but in a nutshell ni kwamba huwezi kumwelezea mtu ambaye hajaanza kuamka.
Yeah. Okay.
It's a personal journey. Hawezi kukuelewa. Kwa mimi hata naweza kukwambia yes, shule hapana, au yes, dini hapana. But I'm not supposed to say that because naongea na mtu ambaye hajafikia hiyo level.
Right.
But if I get someone who is into that journey, tutaongea lugha moja na atanielewa. So I would say no comment to that. It's a personal journey ambaye ataanza kuamka ndo ataelewa, oh, so system hizi zitatufanyaje?
Yeah.
Au system na mtu ambaye anaamka anajijua. Hata nikiwa naongea hivi anasikia ule msukumo na ile passion ya kutaka kujua huyu dada anaongelea nini. Huyo mtu ndo I can explain that to.
Yeah. Right.
Yeah.
Right. Amazing. Wakati mi na wewe tunaongea, uliongelea kidogo kuhusu mambo ya depression and how saa nyingine msongo wa maisha, mawazo kutokana na maisha yetu yalivyo, kutokana na stress za maisha, kutokana na culture zetu zilivyo, tradition zetu zilivyo, vitu ambavyo vinatuzunguka vinatufanya sisi tujisikie kwamba
Right. Oof, I can't do this anymore.
I just can't breathe.
I needed that.
Ehe, I just need to go. Na I think ni kipindi muhimu sana. Kuna mtu mwingine nisha kuaga naye, mgeni mwingine nisha kuaga naye hapa kwenye studio, tukaongelea kuhusu msongo wa mawazo, I mean, yeah, msongo wa mawazo, right? Na jinsi gani watu wengi actually wako depressed sasa hivi. Watu wengi sasa hivi, wengi hata watoto wadogo, hata vijana wadogo, kutokana na mambo ya social media na mambo ni mengi, unakuta watu wanataka kujiua, wanafikia ile wazo la kutaka kujiua.
A lot.
Na ukiwa unaongea na wazazi wetu ama watu wa zamani, wanakwambia, yani, yeah, yani ni nini kimetokea?
Zamani haikuwa hapo, haikuwa hivi. Shangaa.
So I just wanted to touch on that kwamba depression ipo, msongo wa mawazo upo, na kwamba kujiua it's not a solution, kwamba kujiua actually una cause more damage to the people you leave around, yeah, you leave behind. And so Divine Wellness ni ina madarasa na ina programs za kuwasaidia watu wenye depression, msongo wa mawazo, na ambao wanajisikia kwamba na ambao yeah, right,
Na ambao hata hawajui, we can identify that for you. So, mwingine anakwambia mimi sijui, lakini ukimsikiza vizuri you're like,
yuko depressed.
yeah.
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 Maisha ni magumu, mambo ni mengi hutokea, na kuwa na msongo wa mawazo it's normal. Kwanza, kitu cha kwanza, it's normal. Kila mtu anapitia depression at some point in their lives, wana go through kuwa depressed, lakini ni kuto kuendelea kukaa na ile depression.
At some point in life. Into that phase.
You have to get out of it. Na so kama unajisikia labda una msongo wa mawazo ama una matatizo ya depression na unahitaji mtu wa kuongea naye ama unahitaji kujua programs za kuweza kufuata ili kuweza kusaidiwa katika hii hali uliopo ili kuweza kutoka, Divine Wellness ndo watu wa kuwafata.
Our next thing that we're going to talk about, I know we can't cover all the points I discussed kwa sababu muda ni mchache, tuna dakika 10 tu zimebaki.
Oh, okay.
Naomba tuongelee ni jinsi gani niliona pia kuna topic moja uliongelea kwamba watu wengine wanakuwa kwenye familia ambazo wazazi wao actually ndo wanaowasababishia wao kuto kuendelea mbele katika maisha yao, kwa sababu saa nyingine kuna wazazi kutokana na jinsi wao walivyokuwa na vitu ambavyo hawakuweza kukamilisha, unakuta wao wana wivu na watoto wao kwa sababu watoto wao wanaendelea mbele. Ama kuna wale wazazi ambao unakuta wamewabana sana watoto wao kiasi cha kwamba unakuta let's say mwanamke na mwanaume, lakini mzazi anakuwa anambana mtoto wake sana kuonyesha kwamba sisi ndo tunakusaidia hivi na hivi na hivi. Nilikuona ukiongelea, so let's talk about that, na kwamba ni jinsi gani tunaweza tukajitoa kwenye sasa hivi maisha yanaenda mbele, ndio tunaongelea mambo ya AWAKENING. Tunawezaje kujizoesha kujiondoa katika hii mifumo sasa, hizi programs, kwamba just because mimi kama mzazi sikufanikiwa, it does not mean kwamba nimwonee mtoto wangu wivu. Ndo hilo unasikia watu wengine wanasema yeye mamake mchawi, mamangu mchawi, babangu whatever. So how do we get out of all that? Yani, how can we bring this whole AWAKENING subject in ili hata watu ambao hawaamini kwenye mambo ya AWAKENING waweze kuelewa kwamba this is part of the journey here on earth?
Oh, okay. The sad part, this is a very sad part, ni kwamba we can't change that is has already happened unless tuna consent ya wale watu. Kwa mfano, I can't change my parents unless waamue wao kubadilika. But what I can change, the generation from me, watoto wangu, na kizazi na kizazi. So kama nina vitu ambavyo sikuvipenda kwa wazazi wangu, sikuviruhusu kwa wazazi wangu, I'm gonna make sure I put that boundary na mimi siwi hivyo kwa watoto wangu. So naanzisha kizazi kutokea kwangu. Ndio maana kuna msemo unasema, "It ends with me." So whatever I had endured iishie kwangu. Kama nilipata trauma za ukoo, kama nilipata masimango ya ukoo, kama nilipigwa, kama sikupewa nafasi ya kujielezea kama mtoto, kama whatever happened, it ends with me. Na mtoto wangu nitakaye mzaa will never go through what I went through. Na nadhani hii watu wanasema tu, mimi sitaki mwanangu apitie nilichopitia, lakini they really don't put in the work because tunaangalia the factor ya kwamba maybe physical abuse or whatever, lakini tunashindwa kuangalia how much as a parent plays a role kwa mtoto tangu yuko mdogo. Kama utamlea mtoto kwenye hofu, chances are you have done nothing kama mzazi wako alichokufanyia, hata kama humpigi huyu mtoto, kwa sababu hofu, yani huwezi jua effect ya hivi vitu mpaka mtoto awe mkubwa. Unakuta hawezi kufanya kazi, hawezi kuanzisha kitu kwa sababu ana hofu tu, nitashindwa, nitafeli, nitafanyaje? So what we can do now is, as long as unajua familia uliotokea, start to put changes kwako wewe. Kama umetoka familia ambao wazazi wanakutumia, anza kuweka boundaries. Kama umetokea kwenye wazazi ambao they don't know your value mpaka uwe na kitu fulani, or you feel like you are less favored. Kuna wazazi wana watoto wao wanaowapenda, or you feel kama mzazi wako amekuweka kwenye cage, you can't be free, you're not free, you can't do your steps. Kuna wazazi wanamshikilia mtoto, yani kama wewe ndo mali yangu.
Hata akishakuwa mtu mzima.
Yeah, which is so bad because sisi mzazi manifestation yake ikishafika duniani, let the kid explore huu ulimwengu na kujua talents zake, ajue mission yake ulimwenguni ni nini freely. Akikosea atajifunza in the process. Simaanishi kwamba usimlee mtoto kwenye misingi, lakini hakikisha hiyo misingi haicome from a point of wewe hofu zako. That's the very best part.
Mimi nahisi mfano kwa Marekani, mfano zaidi au western world, watu ndo wanasemaga hivyo, oh, mzazi wangu anaishi kupitia mimi. So kama babangu alikuwa anataka labda awe mchezaji mkubwa kwenye football, afu akuweza kuwa, sasa anani pressure mi mtoto, ama mzazi wangu hivi na vile.
Ana pressure mtoto.
Lakini nadhani kwa sisi kama Waafrika na tradition zetu zilivyo, sijui, mi naona kama it's not necessarily wazazi wetu wanataka kuishi maisha yao kupitia sisi,
No, kwa wazazi wetu is different.
lakini wanajaribu mimi ninavyoona, yani wazazi wetu wengi wanajaribu kutunyanyua ili tusiwe kama wao.
No. From my point, maybe you're right. From my point.
Yeah.
Familia nyingi za Kiafrika, especially zenye hali duni, zinanyanyua mtoto kama mtaji. I have expectations, like nakunyanyua ili urudi kunisaidia, sikunyanyui bure bure. So I'm putting, it's like naeka kwenye biashara, naeka mtaji na kupeleka shule. Ndio maana you'll hear it over and over kwamba mimi nimejitoa, nimekusomesha shule, nimeteseka kwa ajili yako. So it's like, huh, you're investing.
Yeah. Okay. I want to say this. That is very true. Mimi nadhani wazazi wanatakiwa wasiseme hivyo hata siku. Kwa sababu umenileta duniani. What do you expect?
Tell me about it.
What do you expect?
It's abuse.
However, I think this life is like that. Inazunguka na kwa sababu wao wanatutekia tukiwa wabebi, yani ni kama it's a cycle ama circle kwamba na sisi wao wakiwa tutawalea. So it's like
It shouldn't be out of responsibility.
Yeah.
Trust me, mimi nawapenda wazazi wangu and I'll take care of them. I'll do anything for them. But you know why? They don't put it as it's my responsibility.
Right.
They don't nag me.
Okay, so nadhani kwa sababu watu unajua wana misunderstand a lot, eh? Ndo hiyo tulikuwa nataka uielezee hapo vizuri.
Ningeelezea tu.
Yeah.
Yani ningeelezea 'cause I know.
Ili watu mtu asije akaona kumbe na mimi
No. Unapomlea mtoto, it's the law of universe is like unachokiweka kitakurudia. Huwezi wewe kumtelekeza mtoto, kukumtunza, and then you expect mtoto amekuwa mwenyewe kwa kuhangaika aje akutunze. Unamtesa huyu mtoto. Yani watoto wengi sasa hivi they do it out of the pressure. Anakuambia, mi baba yangu hakuwepo, hajui hata nilikula nini, hajui hata niliishije, he was never present. Lakini sasa hivi anataka kutumia ile title ya kwamba mi ni mzazi for me to be there. Hapo umekinzana. Lakini kuna mtoto ambaye, for example, mi nimelelewa na wazazi ambao are very responsible. They were present hata kama hawakunipa kila kitu, but I've seen them in my life, wamenipa upendo. Kwa hiyo mimi it is natural for me to show up for them. You understand? So kila mzazi atavuna alichokipanda from the beginning. Usimlazimishe sasa hivi mtoto akulee hukumlea physically or emotionally.
Yeah. Na kuna wale tu, right. Na kuna wale tu ambao hata kama hukumlea bado atamlea mzazi wake for some reason. Wanakuwa tu, yeah.
Ukimsikiliza vizuri, yani ukimsikiliza vizuri huyo atakwambia hana namna, anaogopa huyu ni mzazi tu, so ana act out of fear kwamba huyu ni mzazi, sasa nisipo Mungu, Mungu. Yani ukimsikiliza tu unaona it's just out of fear, it's not love.
Kuna la.
Hamlei mzazi wake kwa mapenzi, anaogopa laana, anaogopa Mungu, anaogopa jamii itamuonaje. That's it. And I don't think kama hapo ukiwa unamlea hivyo mzazi it's a good thing, because you are planting fear, you are planting kitu ambacho is not natural, it's not love. Mtu anatakiwa asikie raha kumlea, yani usichoke kumlea mzazi wako. You feel pride into helping, not sasa mzazi naye ashapiga simu, yani unajisikia tu vibaya mzazi akishapiga simu, sasa utafanyaje?
Yeah, kuna wazazi wengine kweli ni wakorofi na kuna wazazi wengine kweli wanakuwa kama mzigo. Kuna wazazi wa kila aina. But all in all, I just want to say, oh my gosh, I love feeling whole and at one. It's really good. It's really a very good thing. And I think hii topic ni muhimu sana. We need to come back.
And it's very sensitive.
And it's very sensitive and
The topic ya wazazi is very sensitive.
very sensitive.
Mimi nilipokea sana backlashes. Were like, we unaambia watu waachane na wazazi wao. I'm like, no, I don't mean that. Just hear me out. Wapendeni watoto wenu, wapeni mapenzi, wasikilizeni, watawalea. Right.
Na kuna wale wengine ambao wanalelewa vizuri tu na wazazi wao and they never help their parents.
That's the problem. Sasa hiyo ni so it's more behavioral. Sasa mtu tunatofautiana, mwingine tu yani ana tabia zake mbaya. That's more behavioral. Yeah.
Yeah. Well, kuna pointi nyingi ambazo, I mean, kuna vipengele vingi ambavyo nilikuwa nataka kuviongelea. Muda wetu najua umeshaenda, but it's all right. Tutarudi tena for another session. I'm hoping.
I can't wait.
Okay.
This is amazing. I've had a blast.
Yes. Yes. So again, usisahau kusubscribe kwenye Jiongeze Podcast kama bado hujafanya hivyo, na pia naomba ushare na rafiki yako at least hata mmoja, kwa sababu jinsi unavyoendelea kushare ndo jinsi unavyonisaidia mimi kwenye Jiongeze Podcast kukua na pia kuleta mada ambazo zinaweza kuwagusa watu wengi. Naomba pia kama bado huja subscribe kwa Mena Muno na pia kama una msongo wa mawazo, Na una depression ama unataka tu kwenda mahali ambapo utaweza kusaidiwa kujisikia umepumua, Divine Wellness.
Miss Muno and Divine Wellness TZ. Karibu sana.
Please watembelee Divine Wellness. But pia kama una maswali na maoni, acha hapo kwenye comments, na pia kama utapenda Miss Muno arudi tena hapa, afanya hivyo kwa kuacha kwenye comments. Until next time, thank you so much kwa kujoin Jiongeza Podcast. See you another time.